Lupia, kwa umeniita panya nishuhudie machozi yako? Eh?
Sheikh Abdul, kwa nini umeamua kunidhalilisha kiasi hichi? Umetembea na Fatma, umeona haijatosha, ukampa hadi mimba. Mimi inaniuma kwa kweli.
Mimba? Mimba namna gani hiyo? Yaani mimi nimelala na Feti mpaka kumpa mimba? Lupia, yaani wewe unaungana na wale kunivunjia miarabu? Eh? Kumbuka sisi ni watu wazima. Kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Lupia, yaani wewe baada ya kunitetea mimi kwa haya mema anayofanya kwa ndugu yenu Fatuma, lakini bado wewe unaungana nao? Eh?
Kwa hiyo unataka kukataa? Unataka kusema mfalme anakusingizia wewe? Na Fatma ajui kwamba mimba kapewa na nani mpaka akutaje wewe?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Lupia, mimi siwezi kufanya hicho kitendo hata mara moja. Sawa, nitaonekana mimi ni mkosefu, lakini Mungu anajua mimi ninachokifanya kwa Fatuma. Siwezi mimi kufanya upuuzi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Alafu kizingatia Fatuma ni mtoto wako wewe. Mimi nakuheshimu sana wewe. Mnanionea. Mnanionea mno. Eh?
Hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yule binti. Na tofauti na hilo, kuna jambo mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Kuna mpango ambao nilikupa wa kufuatilia Fatuma. Kitu pekee ambacho nahitaji tukifanye kwa sasa, naomba usitishe huo mpango. Uache kabisa kumfuatilia kwa sababu naona hilo jambo ambalo unalifikiria halitowezekana tena.
Shemfalme, ina maana umeamua kukata mapema hayo mafuta? Yaani kabla hata gari haijafika kileleni wewe umeshuka umejirusha.
Kuna kitu hapa kipo ndani yake ambacho kinaweza kubatilisha huu mpango ambao tunaofikiria. Nadhani pia wewe ni mmoja wapo watu walioniambia kwamba Fatuma ni mjamzito. Kwa hiyo na dini yetu pia hairuhusu mwanamke kuozeshwa akiwa ni mjamzito. Sasa kwa namna ambavyo nafikiria, ili tusiende kufanya hii dhambi ya kuhalalisha zinaa, ni bora hili jambo tuachane nalo kwa sasa. Kwa sababu hata ukiendelea kuwafuatilia ni kwamba hata ukiwakuta sehemu yoyote ndoa haitakuwepo tena. Kwa hiyo nadhani hili tulipe kwanza muda, alafu tuone baada ya hapo nini kitakachojiri na namna gani ya kuweza kuliweka sawa hili.
Kwa hiyo Shemfalme, unamaanisha kwamba mimi nisubiri miezi 9 yote hiyo mpaka pale mtoto atakapozaliwa, si ndio? Kwa hiyo mimi nitakosa vijambo vyangu, nitakosa vichupa vyangu vya kukata. Why?
Usijali. Kuna namna ambavyo mimi nafikiria kufanya.
Nadhani kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sasa tulipe muda kidogo hilo. Hakuna haja ya kuendelea kulizungumzia, lakini nadhani muda sio mrefu nitakupa mpango mwingine mpya.
Shehe Mfaume, kiukweli umenikera sana leo. Okay? Fine. Family life. Ngoja mimi nikanywe maji, nishushie mkate wangu. Ulikuwa umenikaba sana. Si unajua na kazi ya saumu.
Ni sawa Bwana Rashid, lakini kuna wakati inabidi tu tukubali tukumrudia Mwenyezi Mungu. Unajua hizi hali tulizokuwa nazo, huu uzima na hizi afya, Mungu ndiye anayeamua. Na Mungu ndiye anaamua leo amke na hali hii, kesho amke anaumwa, kesho amke hivi. Kwa hiyo hii dunia isitufanye tukajisahau sana na kutuona tumekamilika kwa kila hali. Kwa hiyo hata walau mara moja moja tukipata muda tumkumbuke Mungu, kumshukuru kwa huu uzima na pumzi anatupatia. Hata japo mara moja moja tukifanya ibada, hata kama huwezi kufunga mwezi mzima, walau ukipata nafasi ya kufunga hata zile suna, itakuwa ni jambo zuri pia.
Haya. Basi leo labda ndo mwisho, kesho nitajaribu kufunga.
Sawa, na pia kuhusu kile ulichokiona pale, wala hakuna haja ya kukikaa kichwani na hakuna haja ya kwenda kukizungumza tena sehemu nyingine yoyote, kwa sababu hakuna chochote kinachoendelea. Kuna mambo mambo tulikuwa tunajaribu kueleka sawa.
Nitajaribu.
Kwa nini ulikuwa unalia mama? Na Sheikh Abdul ameondoka haraka haraka. Mlikuwa mnaongea nini?
Wivu hadi kwa mama yako. Hivi wewe unajiona nani lakini? Hivi wewe unajiona ni misi ulimwengu, si ndio?
Mama, mbona kama umenielewa robo kisha ukanitafsiri nusu? Kwa nini mama?
Kelele wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Aya, niambie, ni kitu gani kilichokuleta hapa?
Nilikuja kukusalimia tu mamangu.
Nilishakwambia sitaki kukuona hapa kwangu. Nimeshachoka na tabia zako za ajabu ajabu. Malaya mkubwa wewe. Kwanza toka hapa. Ondoka nimekwambia. Nitakupiga jicho kimimba chako kichoropoke kwa tumboni. Kwenda huko. Unajifanya umekuwa sasa hivi. Tushalingana. Kuharibia na swaumu tu.
Shehe Mfalme, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri.
Heri shehe wangu. Samahani sana kwa kukusimamisha hapa. Nia na dhumuni mimi kukufikisha ujumbe wangu, nataka kumuoa mdogo wako Fatuma, na nimejaribu kuzungumza naye, naona hajanikubalia. So nia na dhumuni kukusimamisha hapa, nataka uweze kunisaidia ni jinsi gani unaweza kuliweka hili jambo.
Allahu akbar. Ni jambo la kheri ndugu yangu. Hata Qur'ani yetu tukufu inasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Na hata hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema kwamba iwapo hujaoa ama haujaolewa, hata funga na swala na baadhi ya ibada kadha wa kadha zinakuwa hazijakamilika faradhi. Kwa hiyo hilo jambo ambalo unafikiria kwenda kulifanya ni jambo jema sana, na ni jambo ambalo linaenda kukamilisha nusu ya dini yako, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu. Ndoa ni ibada muhimu sana katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana ndugu yangu.
Swadaka, swadaka kabisa. Na hata mimi nimefanya hayo kwa sababu ya kuifuata dini.
Sawa.
Lakini unamfahamu vizuri Fatuma?
Sio sana, ila mimi nampenda sana Fatuma.
Swadakta. Sitaki kukukatisha tamaa, lakini pia sitaki kubeba dhambi ambazo nazijua. Fatuma ni mjamzito
Ina maana hizi tetesi ambazo zinazungumzika ni kweli?
kabisa, ni ukweli ambao hauwezi kufichika. Kwa hiyo hata ukitaka kutoa posa na kulipa mahari kwa kutaka kumuoa, hicho kitendo hakitoweza kufanyika kwa sasa. Aidha kama umekubali kumchukua akiwa katika hali yake hiyo hiyo, lakini ni bado ni lazima usubiri mpaka ajifungue, kwa sababu dini yetu hairuhusu kumuozesha mwanamke mjamzito ama kumwacha mwanamke mjamzito. Kwa hiyo inabidi tuipe nafasi hili, alafu tuone mambo mengine yanakwendaje.
Dalu pia mi sio hata mkaaji, nimefuata ile hela. Si unajua tena kesho mtu anatoka.
Sawa, pesa yako bado naitafuta. Naomba unipe siku moja tu ya leo. Nafikiri nitakuwa nimeipata, kwa sababu kuna sehemu huko nimeweka mipango yangu, leo nategemea kuchukua.
Jitahidi sana dadangu, kwa maana hiyo pesa ambayo nimekukopesha sitaki wanakikundi wajue, hata ile asilimia ya riba hata usitoe.
Asante sana. Kwa maana hiyo nategemea kulipa 100,000 tu bila riba.
Ndiyo, mume wangu aliniambia ukipokea pesa ya riba ukiwa umefunga, funga yako ni bure. Ukidanganya, usengenyaji ni sawasawa hujafunga, umejishindisha na njaa. Kwa hiyo mimi sitaki hata kujizolea dhambi za bure bure. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi kabisa, na ndio maana nimekwambia mchezo ukiisha mimi sichezeshi tena, sitaki kupata dhambi za bure bure.
Hebu subiri kwanza. Ina maana mwezi huu ukidanganya funga yako inakuwa batili?
Swadat kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo vinatengua somo yako: kudanganya, usengenyaji, kupokea riba, kwa hasa katika hai mikopo yetu, yule anayetoa riba na yule anayepokea, wote dhambini. Asalamu alaikum mume wangu.
Samia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salamu. Dada Feti, ahadi ni deni na mdai ni Mungu. Usipotimiza ahadi, dhambi ndiyo malipo yake.
Hayo ni maneno ya wahenga na hayana utashi wowote.
Qur'ani ndiyo nguzo takatifu ya maisha ya hapa duniani na kesho akhera. Katika Qur'ani, ahadi inatafsirika kama ni nadhiri ambayo ni deni baya sana kwa Mungu.
Samia, mimi sijamwahidi mtu yoyote.
Ngoja nikukumbushe kitu. Tulikutana barabarani na ukaniomba msamaha. Pia ukaniambia nitakapokuwa nataka kwenda madrasa niwe nakupitia. Nimekupitia sasa.
Oh, kumbe nilikwambia. Yaani kusema ukweli Samia, kwa siku ya leo sipo sawa.
Unaumwa?
Anaumwa mimba.
Eti nini? Una mimba dada Fatuma?
Oh, malikia wangu, upo poa?
Wiki bado halijaisha, sijaona barua ya posa wala kitu chochote.
Samia, unikatisha tamaa ulipokataa pesa yangu. Nijisikia vibaya sana.
Ofini, ulizani mimi ni kuku ambaye unaweza kunikamata kwa punje za mtama? Nilijua lengo lako, haukuwa na nia na mimi. Shida yako ulitaka unichezee tu.
Hapana Samia,
Hapana Ufini. Kifupi hivi, shetani amezidiwa nguvu na malaika. Dada hakutaki.
Kelele!
Usinyamazishe. Nenda kadanganya wajinga wako. Dada, tuondoke zetu.
Ni kweli amenistukia. Sikuwa tena nia ya kumuoa. Nani awe mtu mfupi? Mbavu zake.
Asalamu alaykum mume wangu.
Waalaikum salam. Hivi mke wangu Farhia, nikwambie mara ngapi swala la kuondoka bila mimi kuniaga? Eh? Hivi unajua wajibu wa mwanamke kwa mumewe? Unajua?
Nilitoka kidogo, nilienda kwa Dalpia kuchukua ile ya mchezo na kesho ndo mtu anatoka, hivyo isingekuwa rahisi hivyo.
Yaani usisababishe mumeo aonekane ni mtu mwenye maneno mengi sana, kumbe wewe ndio sababu. Hebu jaribu kuchukua mifano basi, hata kwa wake wa mitume, ni Aisha, ni Zainabu, ni Hafsa. Walikuwa wao hawawezi kufanya jambo la aina yoyote ile bila kupata ruhusa kutoka kwa mume wao. Lakini wewe mke wangu Farhia umekuwa tofauti kabisa. Eh? Kwa nini unapenda mimi kila siku niwe naongea na wewe? Eh? Kwa nini unataka mimi kila siku nionekane na kuelekeza tu wewe afu hutaki kubadilika? Swala moja tu la kuomba ruhusa. Nimeshakwambia jambo la aina yoyote ambalo nataka kulifanya kwa sasa lazima unishirikishe na mimi. Mume wangu mimi nataka nitoke. Mume wangu mimi nataka nifanye kitu fulani. Na alafu mimi nikwambie kifanye au usikifanye. Lakini hutaki kuiga hata mifano kutoka kwa wake wa mitume. Kila siku nafanya kazi ya kukupa darasa mke wangu. Kwa nini hutaki kubadilika?
Lakini mume wangu unanikosea sana. Wewe unafikiri haya maisha tunayoishi ni sahihi? Au wote hao wanawake wanaoishi kwenye majumba yao, wanaume zao wanawafanyia kama unavyonifanyia mimi? Sasa itafikia hatua utaniambia ninavyoenda chooni niwe na kuaga. Mume wangu unaninyanyasa.
Mimi sijamaanisha hivyo. Ila najaribu kukuweka katika mstari ulionyooka. Kwa maana mke akiweza kutii kwa mumewe, basi ana daraja kubwa sana siku ya mwisho. Hata Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba unapojaribu kumsikiliza mumeo na ukafuata yale aliyokuambia, basi kaa ukijua siku ya mwisho Mwenyezi Mungu anakuandalia daraja kubwa sana. Sasa najaribu kuweka katika mstari ulionyooka mke wangu. Mimi sikusemi, ila nakuelekeza. Nataka ubadilike.
Umeona sasa? Mimi nilisema unaninyanyasa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Unajua wewe ni mbinafsi sana eh?
Allahu Akbar. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mtie subira na akili katika moyo mke wangu, aweze kunielewa, aweze kubadilika, afuate mafundisho yote ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuelekeza. Na mimi sitachoka kumuelekeza sababu ameshakuwa mke wangu wa halali kabisa.